Eti bibi. Bibi, nikulongele.
Haya, longa.
Eti uzuri wa mwanamke urembo.
Mimi kwanza sijakuelewa hapo unaposema kwamba Baraka akiwa karibu na mke wako ndo uzima wake mke wako.
Wewe vipi? Tulia basi.
Mwanangu.
Naam mama.
Yule baba pamoja na mwenzake ndo walitutoa sisi humu ndani. Nadhani sasa hivi umejionea.
Kwanza mimi niseme pole sana mama yangu, na pia samahani kwa yote ambayo yametokea. Ila naomba niwahakikishie kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi hakuna mtu yeyote ambaye atawafukuza humu ndani na wala kuwanyanyasa.
Nashukuru.
Basi sawa mama, mimi niko ndani kwanza napumzika.
Haya mwanangu. Wewe si Kapopo wewe?
Eti bibi. Bibi, nikulongele.
Haya, longa.
Eti uzuri wa mwanamke urembo.
Ndio.
Na akiwa mrembo kautaka eh?
Mm. Kapopo, kimekupata nini? Eh?
Hivi bibi, mimi nikimtaka Mchina.
Jamani. Unamaanisha nini?
Na nikimtaka Mwarabu.
Una maana gani? Mimi sikuelewi.
Umeonja tu.
Kwani wewe kimekupata nini? Kapopo.
Eh?
Kimekupata kitu gani?
Tairi kubwa ya gari.
Kapopo. Basi hebu twende pamoja nyumbani.
Siendi Ulaya, leseni sina.
Kapopo. Mungu wangu.
Umebeba tairi ya gari. Mbona kubwa?
Alafu pia hii mikosi mikosi inayokuandama hii iondokane na wewe kabisa. Maana mara umekamatwa, mara hiki, yani sintofahamu. Kwa hiyo tufanye mila kidogo mwanangu.
Sawa mama.
Mwanangu, Mungu akulinde, akusimamie, akuepushe na kila balaa lote, na akulinde mkono wako wa na wako mmoja. Basi akulinde, Mungu akusaidie. Na kila utakachokifanya basi ufanikiwe katika maisha yako mwanangu. Yaani kila kintu kipe cha boha kwako kideroba cha be chochote cha chochote kufuma mbele yako basi kishinde. Kiasi.
Mimi nasema nakupa baraka zangu zote, upande wa baba, wa mama, wote baraka zote ni zako mwana wangu. Haya. Sasa hapa mwanangu ushamaliza. Kwa unaweza tu ukanyanyuka, hamna.
Asante sana mama.
Haya.
Naweza kunyanyuka tu eh?
Hamna shida.
Wajua Zipe, mpenzi wangu, hali ya maisha yako kwa sasa mimi inanipa wasiwasi mkubwa sana. Yaani haya mambo yanakuwa yanaendelea hapa yananipa wasiwasi mkubwa sana moyoni. Na sielewi hata nafanya kitu gani ili kuweka kila kitu kikae sawa. Wajua kwa sasa wewe ndo maisha yangu. Na nikijitazama kwenye maisha yangu sioni nikisurvive bila wewe baby.
Unajua nini?
Baby.
Cha msingi hapo funguo ipatikane. Na kama nilivyokuwa nimekuambia, mama anahitaji nirudi nyumbani.
Yeah, nakumbuka. Lakini sasa baby, wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mimi nilishapambana kadri ya uwezo wangu kuhakikisha kwamba naipata funguo ili wewe uweze kwenda nyumbani. Na mimi kama unavyojua kwamba nilishafanya juhudi nyingi sana za kutafuta ufunguo, lakini mpaka sasa hivi tayari nimekosa. Mimi nimefanya kila kitu, lakini naona kabisa nimeshindwa. Hebu simama basi kama mke wangu leo, hem nishauri. Wewe unadhani tunaweza tukafanya nini? Au unanishauri mimi nifanye nini ili uwe sawa? Maana nikipiga mahesabu tayari tulishaenda kule, kama unavyojua kwamba tulishaongea na Mautanga na tayari alishatukataza kuja kuishi na Baraka. Sasa unadhani mimi naweza kufanyaje? Mimi nimeishiwa mawazo leo. Nipe basi mawazo.
Huenda tujaribu mara ya pili. Anaweza kukubali. Sasa nadhani tutafanyaje? Inabidi tukaongee naye tena mara ya pili.
Okay, fine. Mimi nitafanya kitu kimoja. Acha nitoke hapa niende tena nyumbani. Naamini nitakayemkuta yeyote, awe Mautanga awe mama, mimi nitafanya chochote kinachowezekana. Nitajaribu sana kuongea nao, niwasihi, niwaombe angalau basi watuletee huyo dokta tuje kuishi naye hapa. I'm worried about you babe. Yaani naogopa sana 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 kukupoteza. Zipe wewe ndo maisha yangu kwa sasa. So niko tayari kufanya kitu chochote kwa ajili yako. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Bahati, habari yako?
Salama. Vipi tena mwanangu? Mbona hai hai vipi?
Kweli mama ni hai hai. Huu mguu nilikuwa nakuja nyumbani, lakini kwa sababu nimewapata hapa imekuwa vizuri sana. Mama, kwa sasa hivi nahitaji sana huruma yenu kuliko kitu chochote mamangu.
Hapa unaponiona hivi nyumbani nimeacha hali ya mke wangu sio nzuri kabisa. Na kama nilivyokwisha kueleza kwamba Baraka mama ndo dawa kwa mke wangu. Tafadhali nakuomba sana mama, twende nyumbani sasa hivi unipatie Baraka niondoke naye mama yangu. Please.
Mama, si unakumbuka siku ile Mautanga alivyoongea? Na leo hii Baraka akiondoka, matatizo yatarudi kwetu.
Sam, hivi kwanza mimi hapo ndo ninapo, yani hapo unaharibu. Mimi kwanza sijakuelewa hapo unaposema kwamba Baraka akiwa karibu na mke wako ndo uzima wake mke wako. Hapo ndo unapoharibu. Sam, mbona sasa huo ni ushirikina?
Mama wewe. Mama sio ushirikina.
Huo ni uchawi Sam.
Mama, utanielewa tu taratibu taratibu. Lakini kwa sasa sihitaji kitu kingine chochote. Muda unazidi kwenda mamangu. Naomba unisikilize, niko chini ya miguu yako. Naomba twende nyumbani, ama kama wewe unaenda hivi, niruhusu niende nyumbani nimchukue Baraka, niondoke naye. Baraka akiwezi kumpata kitu chochote ila akiwa karibu tu na mke wangu. Basi mama, kila kitu kitakuwa sawa. Tafadhali mama, nakuomba sana.
Sam, huo ni uchawi. Tena ni uchawi mkubwa. Wewe huyo Baraka ana nini kikubwa mpaka akiwa karibu na mke wako, mke wako anakuwa mzima? Wana uhusiano gani?
Yaani natamani sana unielewe kwa hichi ninachokizungumza mama. Yaani lakini naona muda hautoshi mama. Utanielewa taratibu taratibu, nitakuelekeza kila kitu. Yaani kadri muda unavyozidi kwenda nitakuelekeza kila kitu.
Hicho kitu hakiwezekani hata kidogo. Tena unisikilize vizuri Sam. Baraka yule pale sio mchawi, sio mganga wala sio dokta. Haya, akakae tu karibu hivi na mke wako tayari apone. Wewe una matatizo gani?
Mama,
Una nini haswa? We Sam, tena hapo tutagombana.
mama nitakueleza siku nyingine please. Naomba mama, nitakueleza siku nyingine tukiwa tumetulia. Nitakuambia kila kitu. Kwa sasa tu ninachohitaji mama ni nimpate Baraka. Basi
Kumbe ndio maana hata kaka yako alikuwa hataki kabisa swala la Baraka kwenda kwake.
Na tena mama, ukikubali Baraka aondoke, hiyo kesi yako. Alafu sasa msikiliza nikwambie. Mautanga ulikuja mara ya kwanza na mke wako ukaomba kakataa. Umekuja peke yako kakataa. Sasa hivi tena unamtaka Baraka. Huyo Baraka ndo dawa.
mama, jamani, Baraka ni dawa.
Huu ni ushirikina mwanangu, tuondoke.
Jamani mama, mama.
We vipi?
Okay, fine.
Aisee, mvua kali sana.
Mimi nikajua kijijini kwetu tu mvua inanyesha, kumbe mpaka huku kaka.
Mvua unajua sehemu yote tu zinanyesha. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Yaani unaona mtaa huu wote huu. Kipindi hicho mimi nanunua kiwanja pale nyumbani. Yaani hizi nyumba zote hizi zile za jirani zote zilikuwa hakuna huko. Yaani kulikuwa pori kweli kweli. Nilikuwa napita maporini tu ndo naenda nyumbani. Sasa kipindi kile mimi wakati nanunua pale nilinunua 300,000. Uliza sasa hivi hivyo viwanja viko shilingi ngapi? Yaani kiwanja sasa hivi milioni 4, 5 mpaka 7.
Du. Acha utani basi. Yaani hiyo nasema sijui milioni 10, milioni 7. Kule kwetu nanunua kijiji kizima.
Sasa ndugu yangu, huwezi kufananisha maisha ya kijijini kule na huku mjini, kwa sababu huku mjini vitu vingi sana vimekuwa karibu sana. Shule ziko karibu, hospitali ziko karibu. Pia unaona sasa hivi hii barabara tayari inapita magari mpaka mlangoni kwangu mimi.
Yaani anaingia ndani kwako.
Yanapita, mimi ananiacha naingia nyumbani, yananyoosha.
Hivi kwa mfano kaka, nyumba kama hii hapa unaweza ukajenga kwa bei gani?
Kwa tathmini haraka haraka kwa huyu alivyojenga. Yaani hapa kama sio 17 anaweza akafika hata milioni 20. Hiyo nakupigia mahesabu kuanzia kiwanja. Kanunua kiwanja mpaka nyumba alivyojenga.
Mbona hela nyingi sana? Yaani sisi kule kijijini umeona ile nyumba ya jirani pale?
Ile naifahamu.
Yaani huwezi amini mpaka imesimama pale shilingi 15,000.
Lakini sasa ndugu yangu wewe mwenyewe umeshaiona ile nyumba ukilinganisha na hii ni vitu viwili tofauti. Ukikaa kwenye nyumba kama hii hata mtu akija, bwana mimi nataka mkopo, popote pale unaenda unakopa ila wanakupa. Nyumba yako ndo dhamana yako. Sasa kwa nyumba kama ile ya jirani ile huwezi kukopeshwa hela nyingi pale.
Da, inaonekana udongo wa huku ni imara sana. Naona hapa mvua imekata kidogo tunaweza.
Twende, sawa, naona. Ni sawa, twende.
Au unanisaidia kuku?
Wewe twende tu, twende.
Unamuogopa?
Amna, mimi siwezi kumwogopa kuku bwana.
Wow. Vipi, Baraka yuko wapi?
Sasa mimi Zipe sielewi hata nikwambiaje, sijui. Yaani sijui hata nikueleze vipi. Nakosa hata cha kukwambia.
Kivipi?
Mimi nimeenda pale. Na uzuri nilikuwa hata sijafika nyumbani, nimekutana nao njiani. Nimekutana na mama, nikakutana na Bahati. Kiukweli nimewasihi sana, nimejaribu sana kuongea nao. Wanikabidhi Baraka naye huku, lakini wamekataa. Na vingine walivyovisema wewe hutaki hata kuvisikia.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umeshindwa kuongea nao kabisa?
Sio kwamba nimeshindwa kuongea nao kabisa. Sasa wewe watu unaongea nao hawakuelewi. Haya, unataka sasa mimi ningezungumza lugha gani basi? Hawakuelewi basi niongee basi lugha gani sasa mimi ili wanielewe?
Sam, ngoja nikwambie, wewe ni mwanaume. Usiniambie tu umeshindwa kabisa kuongea nao.
Sasa Zipe, wewe unataka mimi niongeaje nao? Mimi nimeshaongea nao. Nimejitahidi sana, yani nimejitahidi kadri ya uwezo wangu. Nimetumia kila mbinu kuongea nao, lakini wameshindwa. Wameshindwa kunielewa. Sasa unadhani mimi ningefanyaje sasa? Tena vingine walipokuja wakawa wananijibu. Ndio maana nimekwambia Zipe, hebu itoshe basi kusema tu kwamba wamekataa basi. Vingine hutaki kuvisikia kabisa. Wewe Zipe, tulia basi. Punguza basi hizo hasira. Hivi unaona unavyojiumiza? Tulia basi, usichukie sasa kama hivyo. Twende basi, tulia. Twende basi ndani. Tutampata huyo basi.